Charts Tanzania huwa wanaturahisishia na kutusaidia sana kupata orodha ya maendeleo ya muziki wetu nchini Tanzania, lakini pia hasa uuzaji, lakini pia ununuaji wa nyimbo, maudhui na mambo kadha wa kadha mtandaoni. Ni watu ambao wamekuja kutuwekea wazi namba za digital kwa wasanii, lakini pia kwa baadhi ya content creators, namna ambavyo wana improve kila mwezi, kila wiki, kila nyakati. Sasa rasmi wametoa orodha ya wasanii waliofanya vizuri zaidi YouTube, na hii ni kwa overall views. Sasa kwa wanamuziki wa kiume ambao Tanzania wana views wengi zaidi mjini YouTube wameorodheshwa wazi hapa, na huenda ile mbichi na mbivu ikajulikana vema na ikajulikana wazi kabisa nani ni mbabe na imekuwaje. Kitu ambacho wengi kinawashangaza ni kuona namna ambavyo waimbaji wa nyimbo za Injili wamekuwa na nguvu sana kuingia kwenye hizi charts, kwa sababu upande kwa wasanii wa kike pia kuna waimbaji kibao wa Injili na wamefuatana, wapo kwenye top za juu kabisa, kwenye listi za juu kabisa. Lakini huku kwenye upande wa Bongo Flava, lakini pia na wanamuziki wa kiume ambao inahusisha jumla wa Injili pamoja na Bongo Flava, bado vita ya namba 1 mpaka 3 imekuwa ngumu sana, ya Diamond Platnumz, Rayvanny, Harmonize, ambao wote hawa ni watu wa familia moja, wametoka kwenye mwavuli mmoja. So ule msuguano na vita iliyoko hapa bado haijapoa mpaka leo hii, japo baba bado anaendelea kuongoza na Diamond Platnumz ndiye nyota, si kwa hawa vijana tu ambao wanalinganishwa naye ama vijana waliotoka kwake, lakini ni kwa the whole industry, kwa maana ya aina ya muziki wowote, kama ni msanii basi Diamond Platnumz YouTube ndiye baba lao. Na listi nitakusomea kama ifuatavyo pamoja na numbers ambazo watu hawa wamezivuna. Diamond Platnumz namba 1 pale juu akiwa na jumla ya views bilioni 2.2, ni zaidi ya views bilioni 2.2. Lakini pia namba 2 ni Rayvanny akiwa na jumla ya watazamaji zaidi ya milioni 955. Utakuja kugundua ameachwa parefu kabisa na Diamond Platnumz, zaidi ya bilioni 1 huko views. Lakini pia namba 3 ni Harmonize Konde Boy ambaye yeye ana jumla ya watazamaji zaidi ya milioni 933. Anayefuatia ni Mbosso namba 4 ambaye ana jumla ya zaidi ya watazamaji milioni 567 akiwa ameachwa zaidi ya milioni kama 400 hivi na Harmonize. Lakini pia namba 5 ni Ali Salehe Kiba, Ali Kiba akiwa na jumla ya watazamaji zaidi ya milioni 265. Lakini Lavalava anashika namba 6 akiwa na zaidi ya watazamaji milioni 237. Namba 7 ni Aslay, yeye ana zaidi ya watazamaji milioni 191, wakati namba 8 ni Marioo akiwa na zaidi ya watazamaji milioni 174, na namba 9 ni Sifaeli Mwabuka, huyu ni mwimba Injili, ana zaidi ya watazamaji milioni 139, na namba 10 anafunga Christopher Mwahangila, pia naye anafanya gospel kwa maana ya nyimbo za Injili, naye ana jumla ya zaidi ya watazamaji milioni 118. So shout out kwa Charts Tanzania, ndio ambao wametupa updates hiyo, na huo ndo ukweli wa kile kinyang'anyiro sasa cha top 10 ya wasanii waliotizamwa zaidi YouTube. Yupi unatamani ama unatarajia kumwona akipanda zaidi ama akishuka? Tuachie kwenye ulimwengu wa comment, usisahau kusubscribe Hatua TV with you everywhere.